Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, na wasalimu kwa jina takatifu na safi la Yesu Kristo. Ni wakati mwingine mwema, namshukuru Mungu kwa fursa hii na kwa wakati huu. Hakika nimemwona Mungu katika maisha yangu sana tu, japokuwa saa hii niko vijijini, mahali ambapo kupata network kama nani, kupata network sio rahisi. Mambo ya mtandaoni inasumbua sumbua sana, lakini Mungu amenipa neema na kibali siku ya leo niweze kuwafundisha kitu kimoja ama kuwapa maarifa. Kama wewe ni mgeni, please karibu sana. Kama wewe ni mwenyeji, karibu sana. Asanteni nyote kwa kuendelea kunisupport katika hii channel, ijapokuwa ninapitia mambo magumu sana ambayo hayaeleweki, lakini Mungu yuko. Wajua hatuwezi kuepa majaribu yanapokuja. Tunamuomba tu Mungu tuyastahimili, atutie nguvu ili tuweze kuyastahimili kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So nina ujumbe hapa ambao Mungu amenipa kwa njia ya maono, na ni jumbe mbili. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wacha nimwalike Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu karibu ukatawale, tumia kinywa changu kwa utukufu wako. Baba, ninafunga malango ya muovu, ninafunga malango ya kuzimu. Baba, ninateka roho zote zitakazo zunguka kutaka kuharibu. Baba, wacha maneno yote nitakayo tamka yao yanatoka kwako na bali sio ya shetani, bali sio kutumia akili zangu pia. Asante Mungu, tubadilishe kwa ujumbe huu kwa jina lako takatifu, na ni katika jina kuu na safi la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini, amen. Okay, before niendelee, wacha nisome tu waraka wa Yakobo. Hiyo ni sura ya 4 kuanzia mstari wa 6. Nitateremka tu hivyo haraka haraka ili mtu aweze kuelewa, ndio niingie katika maono yenyewe. Lakini hutujalia sisi neema iliyozidi. Kwa hiyo husema, Mungu wapinga wajikuzao, bali huwapa neema wanyenyekevu. Yeah. Basi mtiini Mungu. Tumtii Mungu. Mpingeni shetani naye atawakimbia. Ya, mkaribieni Mungu naye atawakaribia ninyi. Itakaseni mikono yenu enyi wenye dhambi, na kuisafisha mioyo yenu enyi wenye nia mbili. Huzunikeni na kuomboleza na kulia. Kucheka kwenu na kugeuzwe kuwa kuomboleza, na furaha yenu kuwa huzuni kubwa. Jidhilini mbele ya Bwana naye atawakuza. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Tumtii Mungu. Kwa kumtii Mungu tutakuwa tunampinga ama tutakuwa tunamkataa shetani. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu akikuja anasema fanyeni hivi, tubuni dhambi na muende katika njia hii, hakika tufanye hivyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe, wapendwa katika Kristo. So nilikuwa na mahali ambapo niliona huyu mtume Takim, ni Mnigeria, lakini saa hii ako Kenya. Katika ile maono alikuwa amebeba hii material ambazo ni vitenge. Sisi Kenya huku tunaviita vitenge, na mnajua vitenge viko na patterns nyingi sana ambazo ni za miungu, zinawakilisha miungu. Sasa ni miungu tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Hizo patterns ambazo mnaona kwa vitenge zime originate from Indonesia, na Indonesia ni waabuduji miungu. So niliwaambia Mungu anasema katika neno lake tusiige wala tusifuate desturi za kigeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kwa kuvaa, kwa kula na kwa kuamini. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wengi wa mataifa mengi ambayo yanaamini katika miungu, wanasifu miungu na wanaheshimu miungu yao, mpaka wanachukua patterns za miungu ama wanachukua miungu hiyo wanaiweka katika manguo zao, wanaiweka katika vitambaa. So unaponunua kitambaa kama hiki, hakika utakuwa umeingiza miungu ndani yako. So alikuwa anaonyesha katika maono yale hiyo kitambaa ilikuwa na patterns, lakini alikuwa anasema hizi ni miungu, hizi ni miungu, akirudia, akiteketeza moto ulikuwa hapo, akiiweka katika moto. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Mungu anajaribu kutuambia kuwa bado anasisitiza kwa mambo ya miungu katika mavazi. Hizo ni nguo za kigeni, jinsi Sefania 1:8 inavyosema Mungu ataadhibu wote wanaovaa nguo za kigeni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Maono mengine ni kuwa niliona hii meza ambayo iko na miungu, michoro tu ya miungu.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama watu hivi, kama midoli. Alafu nikajiona nachukua wembe, nataka kuanza kuzitoa. Mungu sasa akasema kama mtu yeyote ana meza ama viti ambavyo viko na patterns ama michoro ya miungu, hakika akatoe kiti hicho. Kama hautaweza kwenda kutoa hizo vitu, kama haviwezekani kuvitoa katika meza ama viti, ni vizuri utupe hicho kiti ama ukiweke mbali, usikiweke karibu nawe. Hivyo ndio utakuwa unaingiza mashetani ama mapepo ndani kwako. Mungu ni mwenye haki jinsi tulivyosema. Akiona kitu ni cha muovu na muovu anadai, atampa ruksa ama atamwachia mlango ili aingie katika nyumba yako. Na hapo utakuwa unajiingizia mambo mengi katika nyumba yako. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Shetani huja kuua, kuharibu na kuiba. So anapoingia utaona vitu vyako haviendi sawa, biashara haziendi sawa, maisha yako ni vifungo, ni vilio, ni maombolezo tu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So tumkatae shetani naye atatukimbia. Alafu kuna ushuhuda nilikuwa nataka tu kuambia. Unajua huku kijijini jinsi tunavyoishi, kuna wengi ambao hawajaokoka. Unapata uko na wanafamilia ambao hawajaokoka, wamevaa vitu vya kigeni. Like unapata kiatu kiko na patterns za Versace, unapata kiatu kinakaa vingine tu. Sasa sometimes unakosa, ni kama unaamka unapata viatu vyako haviko hapo. The only option ni kutumia hizo viatu ambavyo viko na patterns za miungu. Sasa Mungu amenikataza kuanzia juzi, ninapotaka kuiweka kwa mguu haiwezekaniki, ananishika kabisa, ananishika kabisa, nazunguka tu, hata naweza tembea mguu hivyo, lakini kuingia katika kiatu cha kigeni Mungu hanipi ruhusa kabisa. So unaona Mungu wetu ni mwaminifu, hataki tuangamie. Basi unapomtii Mungu hakika utamuona na utakula mema ya nchi. Lakini unapopuuza, unapofanya shingo lako kuwa ngumu kwa kutumia vitu ambavyo ashakukataza, atakuadhibu. Mungu anataka akiongea ukuwe wa kutii na kufanya kulingana na mapenzi yake. Bwana Yesu Kristo asifiwe. So jinsi nilivyosema, please zingatieni mambo hayo, mtiini Mungu kwa kukataa kutumia vitu vya shetani. Ukikataa kutumia vitu vya kishetani, shetani pia utakuwa unamkataa. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Wapendwa katika Kristo, ni hayo tu, mbarikiwe sana sana. Subscribe, endelea kulike. Kama uko na swali uliza. Amen.